Haleluya, asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao nataka tuzungumze. Nataka kupitisha ujumbe huu kwa serikali za dunia na wakuu wa dini. Wakati tunaoishi ni wakati wa kinabii. Ni wakati uliotabiriwa ya kwamba Mungu atakuja na kutokeza katika dunia upya. Haleluya. Mungu mwenye sheria kali, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ataonekana juu ya dunia. Na mwaka huu 2025, 2025, mtamwona Mungu juu ya uso wa dunia. Haleluya. Mungu anaenda kuanzisha kitu kinachoitwa uamsho na revolution, revival and revolution. Hivyo vitu viwili. Hizo ndo ajenda mbili za Mungu siku za mwisho. Kumbuka maandiko yamesema kuna ufalme ambao Kristo atatawala miaka 1000, mwana wa Adamu. Kwa hiyo hiyo miaka 1000 inaanza 2025. Na kwa rehema za Mungu nyingi zilizo nyingi na zenye upendo mkubwa, Mungu anaanza kutimiza jambo hilo 2025, yani mwaka huu mwezi wa 10. Haleluya. Nawaambia maneno haya ili muyaweke moyoni mwenu, msije mkayasahau, kwa sababu haya maneno yataamua mustakabali wa uzima wa milele wako. Kumbuka katika maandiko tunaambiwa uzima wa milele unatokana na maneno, hautokani na kitu kingine. Na ujumbe huu ni maalum kwa ajili ya mataifa, sana sana taifa la Kenya kisha Tanzania. Maana haya ndio mataifa mawili yaliyo kwenye orodha ya mbele sana katika ufalme wa mbinguni. Haya ndio mataifa ambayo kila jicho la mbinguni linayatazama hivi, kwa sababu Mungu anataka kuyageuza yote mawili kwa safari moja. Haleluya. Na jambo hili mtumishi anayeitwa Gwajima wa Tanzania, nadhani ndio mhubiri peke yake Tanzania nzima anayejua jambo hili linakwenda kutendeka na anayeelewa huyu Mungu. Maana ni mhubiri mwenye viwango vikubwa. Ndio kila mtu ana madhaifu yake, lakini kwa sababu wanadamu wana udhaifu, lakini Roho Mtakatifu hahitaji ushahidi ili kutimiza jambo lake. Nimewaambia macho ya watakatifu sasa yanafaa kutazama Kenya na Tanzania hivi. Maana nakumbuka mwaka upi? Mwaka wa 2022, 2022, ndio mbingu ilifanya maamuzi. Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akasema, watu wengi wanataka kuona ufalme wa mbinguni, lakini wanapewa imani zinazowapotosha, ikiwemo Kenya na Tanzania. Kwa hiyo haya ndio mataifa mawili sana yanayolengwa kuleta uamsho duniani. Ndio maana Isaya akasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko karibu na mitoni ya Ethiopia. Hiyo ni nchi ya Kenya, ipelekayo wajumbe wake, au wajumbe ni Kristo wa mataifa na Baba aliye ndani yake. Ndio maana Yesu akawaambia, mimi na Baba tu moja, mimi na Baba tu moja. Wajumbe ndo hao. Haleluya. Sisemi jambo kwa mapenzi yangu, bali nasema lile nililolisikia kwa Baba. Haleluya. Kwa hiyo sasa huyu Mungu wa mbingu na nchi tutajuaje anaanza kulitenda jambo lake jema kwa makusudi ya kulibadilisha dunia kwa ajili ya umilele wake? Tutamjua kwa sababu Mungu anakwenda kushtua dunia. Nataka unisikie vizuri. Mungu anaenda kuitetemesha dunia kwa Kwa nguvu zake dunia itasisimka na kujua kwamba katikati yetu mambo hayatakuwa tena yalivyozoeleka. Kuna kwenda kuporomoka kwa dunia, lakini hii dunia inaporomokwa na kunaumbwa dunia mpya ambayo wajane wataonewa, mayatima wataonewa, kama kitabu cha Isaya kinavyosema. Nataka nikusomee kidogo tu, sifafanui, ninasoma tu. Sikiliza, inasema sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu. Isaya 1 mlango wa 14. Isaya 1 mlango wa 14. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuriwa, nafsi yangu yazichukia. Yaani Mungu anachukia mpaka Jumapili ambayo tunaabudu. Haleluya. Nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa hiyo nimekuambia huyu Mungu, na katika Isaya 60 utasikia akikwambia, tazama naumba mji mpya, tazama naumba Yerusalemu mpya, tazama, tazama ninaumba nchi mpya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kuumba dunia mpya, na kwa hiki kizazi cha mwisho hiki, maana kila unabii wote nilioufundisha hapa ndo unatimia sasa. Lakini wekeni macho yenu, fungueni. Ndio maana mnaona Kenya serikali inayumba, Tanzania inayumba, kwa sababu Mungu anataka kuinua serikali mpya ambayo mifumo yake itakuwa tofauti. Yaani inamaanisha Mungu anaigeuza Kenya na Tanzania mwaka huu. Kuna jambo linakwenda kutendeka ambalo halitaziacha nchi hizi kama zilivyokuwa. Mungu anaanza kufumua. Mungu anaanza kukata minyororo ya serikali zilizoundwa na ibilisi zilizoko. Mungu anaanza kukata uongozi na anaumba serikali yake mpya. Mungu anaanza kukata viongozi wa makanisa, anakata hizi dini za wanadamu, migawanyiko za dini hizi, na anaumba dini yake ambayo itahubiri tu utakatifu peke yake. Nasisitiza kwamba jambo hili linatendeka mwaka huu. Mungu anakwenda kuitetemesha dunia. Tutaona watu wengi wa mataifa mengi wakisafiri kuingia Afrika Mashariki, kwa sababu Mungu chimbuko lake linakwenda kutokea Afrika Mashariki. Haleluya. Mungu anataka kuivamia dunia kama nyuki avamiavyo, kama nyuki wanavyovamia. Lakini Mungu huyu anataka chimbuko lake ni Afrika, lakini Afrika ya Mashariki. Maana hii ndio sehemu ambayo imetabiriwa tu katika maandiko siku za mwisho. Imetabiriwa mara nyingi sana. Isaya 44:19 ama 45:19 inasema ya kwamba, sikusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Nchi ya giza ni Afrika nzima, lakini mahali, sikusema mahali, inamaanisha Mungu atakuja kukaa mahali fulani katika Afrika na atatuongelesha wanadamu waziwazi. Lakini pia anatabiri, anasema katika kitabu cha Malaki, akasema from the rising of the sun, yani kutokea machweo, kutokea mahali ambapo jua linachomoza. Ni Afrika, lakini anatuambia mahali jua linachomoza. Jua linachomoza wapi? Mashariki. Kwa hiyo ni East Africa. Na sasa East Africa tunajiuliza, tuna country nyingi sana, tutajuaje Mungu atatokeza wapi kabisa? Haya ni maneno ya hekima ambayo wanaelewa tu waliokubali Mungu. Spiritual hatuna those sijui they have divine intelligence. Hapana, katika roho hatuna watu werevu. Uwerevu wako wa kujua katika roho ni moyo mnyenyekevu na uliobondeka, unajua sasa. Kwa hiyo akatuambia kutokea mashariki, tunajiuliza ni Tanzania, ni Kenya, ni Uganda, ni Rwanda, ni Burundi ama ni wapi? Sasa tena katika Isaya 18 anatuambia ya kwamba ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyo karibu na mtoni wa Ethiopia, iliyo karibu na Ethiopia, ipelekayo wajumbe. Hawa wajumbe ni Kristo. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo wanaitwa wale manabii wawili. Unaweza dhania ni watu wawili, lakini inamaanisha Baba aliye ndani yake ni nabii. Maana nyakati za Isaya walikuwa wanasema asema Bwana wa majeshi. Inamaanisha sio Isaya amesema, lakini nabii yupo ndani ya Isaya, na huyo nabii anaitwa nani? Bwana wa majeshi. Kwa hiyo si ni nabii, na pia mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Maandiko anasema Petro walipokuwa wakiongea kitabu cha Yohana mwisho, Petro alipokuwa akiongea, kuna watu wawili waliongea wakitembea, wanasema, wakaulizwa sijui mnasononeka kwa sababu, wakasema aliuawa Yesu, mtu nabii aitwaye Yesu wa Nazareti, mtu nabii. Kwa hiyo mwana wa Adamu alikuwa nabii, ndio maana akasema nabii hana heshima kwao. Umeona, nabii wa kwanza ni Bwana wa majeshi, nabii wa pili ni mwana wa Mungu ambaye sasa sisi tunamuona, lakini Bwana wa majeshi hatumuoni. Hata ndani ya manabii kama Isaya, ndani ya manabii kama Yeremia, tunasikia tu sauti asema Bwana wa majeshi, tazama ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Ethiopia. Wanatabiri kutumia wanadamu, lakini sasa ndio maana wanaitwa manabii. Kitabu cha Ufunuo 11 inasema the two witness, wale manabii wawili wa siku za mwisho, lakini ni mtu mmoja. Nabii wa kwanza ni Bwana wa majeshi, nabii wa pili ni mwili wa mwanadamu. Sio kwamba ni Musa na Eliya kama dunia ilivyopotosha, lakini wanasema kwamba hiyo mizeituni, Mungu ana pila mbili. Pila zinaitwaje? Mungu aliumba roho mbili, the mighty two spirits. Mungu aliumba mili miwili katika uumbaji wake, na hii mili miwili hii iliumbwa katika roho, two spirits that will carry the Lord. Sasa venye aliumba hii spirit mbili, kumbuka kwa wazungu wa Afrika, wa China, katika roho the spirits are the same, hazina color. The spirit has no color. Hallelujah. The spirit has no color. Kwa hiyo alivyoumba hizi roho mbili, mwana wa Adamu wa kwanza, mwana wa Adamu wa pili. Wana wa Mungu ni wawili, lakini huyu wa mwisho, hii unabii ilikuwa haijafumbuliwa mpaka wakati wenyewe ambao umefika sasa hivi. Ukisoma Danieli 8:1 itakuambia ya kwamba mwana kondoo alikuwa ana pembe mbili. Haleluya. Yaani Mungu alikuwa na wafalme wawili. Na ukisoma kitabu cha Zekaria 4:11 itakwambia wale wana wawili. Soma tafsiri za Biblia karibu tatu, utapata moja. Tafsiri ya Biblia moja itakwambia ni wana wawili wa mafuta, yani watoto wawili wa Roho Mtakatifu. Na pia hiyo tafsiri itakwambia, tafsiri nyingine itakwambia hiyo mizeituni ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Si ni Yesu. Namaanisha Yesu wa kwanza, Yesu wa pili. Lakini Mungu akaumba miili. Kuumba miili, mwili wa kwanza ukaumbwa mwaka wa miaka 2000 imepita. Akaupaka rangi ya white, akaupaka rangi ya wazungu, akaupaka huo mwili ukatokeza. Kwa hiyo mwana wa Adamu, mwana wa Miriam, mwana wa Mungu, Yesu mtu wa Nazareti alikuwa ni mtu wenye rangi nyeupe, ngozi nyororo laini. Lakini mwana wa Adamu wa pili akapakwa rangi nyeusi na ile roho ikawekwa ndani ya mwili wa Mwafrika. Haleluya. Sasa maandiko yanasema ya kwamba tazama Bwana Mungu atarudi. Tazama, Yohana akasema, tazama mbingu zimefunguliwa na ninaona Naona farasi na mpanda farasi. Kwa hiyo huyu farasi na mpanda farasi, huyu ndo mtawala, huyu ndo mfalme ajaye kuleta revolution. Yaani siasa za mbinguni zinaenda kushuka duniani. Sijui kama mnanielewa. Siasa za mbinguni, yani inamaanisha mfalme wa mbinguni anashuka duniani na anapiga siasa za mbinguni hapa tulipo. Na huyo mfalme ni mwaka huu. Nimewaambia hata mwezi ni mwezi wa 10. Angalieni mwezi wa 10, fungueni macho yenu vizuri. Mungu anaenda kuipiga taifa la Kenya, anaenda kuleta mafuriko ya kutisha. Mvua ya siku 7 isiyokatika kwa sababu ya damu iliyomwagika, kwa sababu ya utekaji na uovu uliokithiri katika taifa hili. Na hiki kitu kinachotendeka kinagusa mpaka Tanzania. Na maanisha Tanzania, huu uamsho una Tanzania na Kenya vinakuwa affected mara moja. Yaani kwa Mungu anashughulika hapa na hapa. Nawaambieni, ndio maana fumbueni macho yenu vizuri. Fumbueni macho yenu vizuri. Haleluya. Ilitabiriwa ni kwamba tu watumishi wenu hawajasoma maandiko matakatifu vizuri. Mungu anasema kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake na mteteni mjane. Viongozi hawajamtetea mjane. Serikali za sasa ni Freemason, zimeshikana hivi Freemason. Mungu ndiye anaweza kufanya hivi. Mungu anaenda kuzivunja serikali za nchi hizi mbili mwaka huu na mwaka ujao. Ni ajabu sana. Mwaka ujao ndo serikali zinavunjwa, na kuna anavunja serikali na makanisa. Hakutakuweko na kanisa unazoziona hizi, hakutakuweko na kanisa inahubiri mafanikio, maana Mungu anaumba ufalme wake. Mungu anaumba Yerusalemu mpya duniani kabla hatujatoka milini na kuirithi paradiso ya umilele. Hii paradiso mpya hii ambayo inaenda kutokea duniani, hii ni paradiso ambayo itaishi miaka 1000, ambalo ni fumbo. Na mimi najua kwamba 2049 kanisa litakuweko duniani. Hatutafika huko. Kanisa litakuweko duniani. Kutakuwa na chapa sasa inalazimishwa na watakuwa wamesalia. Nisikilizeni vizuri. 2049, 2049 itakuwa dhiki kuu ilishaingia. Itakuwa dhiki kuu ilishaingia. Sijui mnanielewa. Dhiki kuu itakuwa ishaingia. Inamaanisha unyakuo umefika hivi. Ndio maana Mungu akauvaa mwili akuhubiriaye sasa, ili aliandae kanisa takatifu. Hakuna mtakatifu duniani kwa sasa, maana hakuna anayehubiri utakatifu aliyohubiri Yesu mtu wa Nazareti. Hakuna hiyo injili. Watu wanapaparuza tu Biblia kwa sababu hawaelewi chochote. Lakini mngelijua kilicho mbele. Naliwaambia yule mtu wa kuasi, mwana wa kupinga, mpinga Kristo atatokeza 2030 na 2037 atakuwa anatawala na atakuwa Prince William. Na kama mtu, hata watu wa Freemason wanajua ninachokiongea, maana wao wanajua mambo ya mbele, kwa sababu huyo ni mkubwa wa Freemason. Lakini kuna pia wana wa Mungu walivyo wawili. Kuna yule Masihi. Kumbuka huyu ni mfalme atakayetokeza, atakuwa mfalme wa Uingereza. Daniel anasema nalimuona yule mfalme, nchi tatu ziko chini yake. Hiyo ni Uingereza imeumbwa, United Kingdom. Uingereza imeumbwa nchi tatu ndani yake. Kuna England, Scotland na Wales.
Ndio Danieli akasema na aliona ule mfalme alikuwa na nji tatu katikati. Alikuwa na nji tatu chini yake, na ndio huyo Prince William. Baada ya baba yake ataondoka 2036, atakuwa amekufa. Haleluya, anaingia huyo ndio ambaye atakuja sasa kuleta mifumo ya chapa, huwezi uza, huwezi nunua, hauwezi ukafanyaje, hauwezi ukafanyaje. Lakini kuna yule Kristo Masihi wa uongo atatokeza Israeli katika kabila la Dan. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 17:49, 17:49 inasema kwamba and Dan will be an adder in the path of salvation. Dani, yani Yakobo akiwabariki watoto wake alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akasema huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Lakini Dan akasema Dan atakuwa nyoka in the path of salvation. Unaelewa nini? Dan will be an adder in the path of salvation that bite the heel of a horse. Namaanisha Dani atakuwa nyoka. Adder ni an old venomous snake. An old snake ni nani? Si ni shetani? Shetani anaitwa the old snake. Lakini Dan will be an adder. What is an adder? It's an old venomous snake. Old. Shetani anaitwa old. The old devil. Inamaanisha shetani atauvaa mwili na anatokeza katika Israeli. Na hili kabila la Dani ndo kabila ambalo pia lilimtengeneza ndama jangwani. Ndo kabila lililohusika katika kutengeneza ndama jangwani. Ndio maana will be an adder. Inamaanisha safari ya kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani, Dani alitengeneza ndama, akamkasirisha Mungu, akaua ndugu zake. Tena huyu Dani atakuja kuharibu utakatifu baada ya mwana wa Adamu huyu anayekuhubiria kuondoka duniani na unyakuo. Dhiki kuu, kuna watu watamtafuta Mungu. Baada tu ya unyakuo atatokeza, lakini atatokeza Rome. Kabila la Dan ndo liko Rome. Vatican iko occupied na kabila la Dan. Sijui mnanielewa. Vatican iko occupied na kabila la Dan. Inamaanisha mfalme huyo atawaekea mifumo ya ibada kama Katoliki. Utahitajika saa 3 za asubuhi usipatikane kanisani. Ibada iwe imeisha, watu wanaenda kazini. Haleluya. Usipatikane Catholic awakeshi. Usipatikane unakesha. Usipatikane ya kwamba unaombaomba. Fanya kazi, unaenda, mtapatiwa 1 hour 30 minutes uko umeshaomba umetoka kanisani. Mtapatiwa mifumo, maandiko yakisema ataweka sanamu yake katika kanisa ili aabudiwe. Inamaanisha ataweka mifumo, ataweka sheria mtakazoabudu. Itakuwa ni siku moja ya kuabudu na ni Jumapili tena, masaa mmepewa, na atatokeza kwenye dini ya Katoliki na kumeza watu wengi. Kumbuka Katoliki ni dini kubwa sana duniani, ina watu wengi sana, mabilioni. Atatokeza na kuwameza watu. Ndio maana utaona mataifa ya kishetani sana, wengi ni Wakatoliki. Haleluya. Na huyu mfalme alishatokeza, huyu mpinga Kristo yupo duniani. Huyu popo ambaye ameapishwa, sijui anaitwa Leo au nani, anatoka Marekani lakini atakaa Vatican. Huyo ndiye Masihi. Ameficha tu umbile lake, lakini baada ya unyakuo atatoa umbile. Huyo ndio maandiko anasema atakuwa na uwezo wa kumuona mtu kwenye nchi yoyote aliko. Atakuwa yupo Kenya, ana uwezo wa kuona huko, maana ibilisi amemjaa. Oh, sali God. Haleluya. Na sasa Hiyo ni ufalme wa giza. Kuna ufalme wa Mungu ambao unaenda kutokeza. Huu ufalme kiongozi wake ni yeye akuhubiriaye. Huu ufalme unaenda kutokeza mwaka huu. Huu mwaka umebakisha miezi mingapi? Michache. Hii ni teknolojia. Kama usadiki utakuja kurudia hapa ukilia machozi ya kwamba sikusadiki kwa nini. Kwa hiyo Mungu anataka kuivunja-vunja serikali ya nchi hii na Tanzania. Kisha atatokeza Tanzania akitambaa kama vile haonekani, akiikusanya dunia. Yaani inamaanisha theluthi tatu ya dunia itakuwa ni mali ya Bwana. 3/4 of the earth will belong to God. Maandiko anasema ya kwamba naye Mungu atafanya ukahaba na wafalme siku za mwisho. Mungu atafanya ukahaba na wafalme siku za mwisho. Na maanisha ya kwamba Mungu atafanya ukahaba na wafalme. Mungu atachukua wafalme na kuwaweka madarakani. Samia ataondoshwa madarakani. Ruto huenda akaondoshwa madarakani ama akabakia, ni kulingana na Mungu. Lakini Samia ndo na uhakika, haleluya glory, na uhakika ya kwamba hatorudia madarakani, ataondoshwa na Mungu. Mungu alimuumba mwanamke kuwa malikia, hakumuumba mwanamke kuwa mfalme. Hakumuumba mwanamke kuwa mfalme, alimuumba mwanamke kuwa malikia. Sijui mnanielewa? Ndiyo. Lakini serikali zinaenda kuvunjwa. Bunge la Tanzania litavunjwa, bunge la Kenya litavunjwa. Lakini mwaka huu utaona dunia inavyotetemeshwa. Utaona ishara na maajabu. Utaona wazungu wakisafiri kuja Afrika Mashariki na kusema, oh, huyu ni Mungu aliyejificha katika umbile la mwanadamu. Wewe huu Mungu, Isaya anasema wengi watakuja, wafalme, binti za wafalme watayalamba mavumbi ya miguu yako, wakisema ya kwamba wewe u Mungu uliyejificha nafsi yako. Lakini huu ufalme utakuwa ufalme wa kutisha. Huu ni ufalme utakaoongozwa na kumbukumbu la Torati. Sheria inaitwaje? Constitution kwa Kiswahili inaitwaje? Katiba ya nchi ya Tanzania itavunjwa. Katiba ya nchi ya Kenya itavunjwa. Sasa haya maneno yanaonekana yawezekana. Mtajuaje ya kwamba ni Mungu? Tutamuona nguvu zake, uwezo ulio ndani yake, neema na nguvu za kuvunja vunja. Maana maandiko anasema Mungu ni jiwe la pembeni, mtu akiliangukia atavunjika vunjika vipande, likimwangukia mtu litamsaga kabisa. Daniel anasema ile sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma, miguu ya ile sanamu ilikuwa ya chuma, lakini ilipigwa na jiwe hilo la pembeni. Inamaanisha ilipigwa na Yesu, ilipigwa na mwana wa Mungu, ilipigwa na Yeshua, miguu sanamu ikaporomoka. Kwa hiyo tarajieni sanamu. Kuna Nebukadneza na sanamu. Nebukadneza ni umoja wa mataifa, sanamu ni serikali. Kwa hiyo tarajieni serikali kuvunjwa vunjwa vipande, serikali za mataifa haya mawili. Mimi ni mtu nabii, nasema kama nabii, nasema kama nabii. Mimi ni mtu nabii, mimi ni Kristo wa Mungu. Nawaambieni ya kwamba kama ni Kenya nilishawaambia, tarajieni mafuriko ya ajabu mwezi wa 10. Nimewaambia mwezi wa 10. Imebakia mwezi ngapi? 1 month to go. Nitazidi kuwasisitizia 1 month to go. Mimi sio nabii uchwara uchwara ama njaa. 1 month to go, mwezi mmoja tu. Na mnaona hizi serikali zikivunjwa vipande vipande. Yeye ajaye ni mkuu kuliko hata yeye atakayelinyakua kanisa. Haleluya, glory. Lakini wote ni umoja na ni mtu mmoja tu. Haleluya, utendakazi wake. Nimewaambia siri kubwa za watakatifu. Sasa utajiandaje kwa mambo nayokuambia? Lazima uwe mtakatifu. Soma Biblia kwa bidii.
Omba kwa ujasiri, uombe kwa imani. Mambo matatu tu, mambo matatu tu ndiyo Mungu atakayo kwako. Mambo matatu tu Mungu anayataka kwako. Mambo matatu tu Mungu anakuagiza hivi leo. Soma neno la Mungu kwa bidii. Omba kwa ujasiri. Omba kwa imani. Mambo matatu tu yatakuingiza katika ufalme wa Mungu. Mambo matatu tu yatakupeleka Sayuni. Omba kwa ujasiri. Muombe Mungu kwa imani. Soma neno la Mungu. Haleluya. Haya maneno, kwa nini Mungu aje kwa nguvu na kwa hatari nyingi hivyo? Kwa sababu saa hii Kenya mimi siwezi kuhubiri kwa sababu sijasoma theolojia, sina cheti cha kuhubiri. Ndio maana nahubiri mitandaoni. Na sasa cheti ni dhambi, kusomea uhubiri ni dhambi. Utahubirije na hujasomea? Mungu sasa anaivunja serikali na kuwa mfalme, na inampa uhuru wa kuhubiri. Namaanisha Mungu anavunja vunja serikali na mabunge na nini na wafalme, anawavunja na kuwatisha, kuwatoa mamlakani, na anabakia yeye ndiye mfalme na anaanza kuhubiri sasa. Tanzania, tarajieni hicho. Mungu atalivunja bunge, atavunja seneti. Mungu atakuwa ndiye mtawala. Atawaambia, nataka viongozi wawe wachache, nataka haki iwe. Hapa ndipo mtakapoona awaye kwa upanga atakufa kwa huo. Simeona Kenya wamewaua watu hadharani. Na kwa nini? Kwa nini kanda za video zilikuwa zinarekodi watu wakipigwa marisasi wakivunjwa vunjwa? Kwa nini jiulize? Na kwa nini zipo mpaka leo? Kwa sababu Mungu alitaka public evidence. Ndio maana hata serikali sasa hivi inachanganya kwamba kuna corruption, Mungu anavuavua. Nawaambia ni asilimia kubwa sana. Watu mtaona viongozi wakiuawa hadharani, watanyongwa hadharani. Mungu wasamei tu kila kitu. Wakati mwingine Mungu anautoa uovu katika taifa. Ndio maana Mungu hakuwasamea manabii wa Baali kwamba watubu. Mungu aliwaua wote. Na hata makanisa jueni, wale manabii uchwara uchwara, mnatabiri vitu vya ovyo, mwafundishi watu utakatifu. Utaulizwa Mungu yupi unayehubiri, na Biblia ichambuliwe na uchambue unachokihubiri. Kama umeuza chumvi, hajapatikana hajauza chumvi, unachukuliwa hatua. Na manabii wa uongo muda mwingi huwa wanauawa. Ni wachache sana wanapewa neema ya kutubu. Yaani kuhubiri ni wizi wa kisaikolojia. Yaani wezi wanatumia silaha kama silaha butu, ama watumie bunduki, ama watumie silaha zinginezo hatari. Lakini wahubiri wanatumia Biblia kukuibia. Yaani wanakuibia kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Ndio maana kumejaa mafundisho ya zaka, ama wengine wakuhubirie vibaya. Ni kwa sababu wametumwa na Ibilisi. Lakini kuna huu wakati ambao ni saa ambayo kila mtu atasema shikamoo Roho Mtakatifu. Kila mtu atasema shikamoo Roho Mtakatifu. Na mimi nawaambia jambo hili mtakuja kulisadiki. Na mimi nawaambia jambo hili mtakuja kuliamini. 2025, fumbueni macho yenu. Najua baada ya jambo hilo ndipo watu wataanza kuokoka. Na ndipo uamsho wa Bwana utakapoanza. Mimi ndimi Bwana, mimi na Baba tu umoja. Ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu, kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Nanyi iweni wenye hekima na busara, ingieni ndani yangu, nanyi mtakuwa nami ndani ya Baba, mtakuwa ndani yangu, nami ndani ya Baba, naye Baba ndani yangu na mimi ndani yenu. Hivyo ndivyo umoja wetu utakavyokamilika. Mungu ni mmoja, sio utatu. Mungu ni mmoja. Alizaliwa Nazareti, ametokeza pia siku za mwisho. Huyo ndiye Mungu, ndiye mfalme. Nasema waziwazi bila mafumbo.
Mimi ni Mungu aliyevaa mwili. Atakayetaka kusadiki asadiki, asiyesadiki yaacheni maneno yawe yalivyo, mpaka wakati ambao macho yako yatatazama Mungu ni nani. Siku za mwisho sio Mungu wa kubahatisha kwamba wanakuhubiria tu, wanakuonyesha kwa Biblia. Ni Mungu wa ishara na maajabu makubwa na miujiza mikubwa, na wakati umefika. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Upende utakatifu sana kuliko utajiri wako. Upende utakatifu sana kuliko umaskini wako. Upende utakatifu sana kuliko mke wako na watoto wako. Msalaba mbele, familia nyuma. Familia ifate. Na maanisha msalaba mbele, familia ifate. Na masi godramia. Msalaba mbele, kazi ifate. Msalaba mbele, watoto wafate. Usiwatangulize watoto wako mbele ya utakatifu. Msalaba mbele, familia ifuate. Muombe Mungu mpaka siku utakayokufa. Usiombe leo imetosha. Maana unapoanza kuomba umeanza vita vya kiroho. Mwabudu Mungu katika roho na kweli mpaka siku ambayo utakufa kutoka duniani. Huhitaji kumwabudu Mungu kwa sababu ya unyakuo. Unamhitaji kumwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu wa mbingu na nchi. Mpende Mungu kwa sababu anakufanya mtakatifu, sio kwa sababu anakupa mali, sio kwa sababu anakupa chakula. Shetani ana uwezo wa kumwomba ruhusa Mungu ya kwamba nipe ruhusa nimjaribu, na akafunga chakula. Hutamwabudu Mungu. Danieli wanasema, mfalme, kama tumepata neema mbele zako, tunaomba kula mtama na utuangalie tutakavyo nawiri. Watu hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo hilo neno la Mungu ishi ndani yake daima. Yaani mimi na mfumo wa kumwabudu Mungu pasipo kubadilika, pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu kwa miaka yote. Yaani sitaki kujua unyakuo unakuja kesho ama leo. Nataka nijue nina kibali cha uzima wa milele. Nataka nijue Mungu tunatembea naye vifuani mwetu. Mungu hatumweki kwenye kikapu kwamba Biblia na neno la Mungu. Mungu tunatembea naye vifuani mwetu. Tunamzungumza. Haleluya. Tunamsikiliza. Tunamuwaza. Pasipo hivyo huwezi kuona ufalme wa Baba. Ufalme wa Baba ni kwa ajili ya pure minds, great souls, repented heart. You must undergo purification and sanctification. You must undergo the holiness process. For without holiness, no one shall see the Lord. You must undergo the process of holiness. And before undergoing the process of holiness, you must undergo the process of repentance. Repentance is not singing. Repentance is not worshiping and crying in churches that you are praying. Repentance is a lifestyle. Sio kwamba mkiimba kama watu wa holiness now you have repented. No. It's not that when you attend the crusade of the prophet you are saved. No. Repentance is the lifestyle. How do you live? How do you talk? How do you conduct yourself? Wewe ni muoga wa neno la Mungu, hustahili uzima wa milele. Humstahili Mungu. Nasema bali kinyonge hakitaingia katika ule mji mtakatifu, ambaye mwana kondoo ni taa ya uzima humo. Lazima Mungu akae kifuani mwako. Usitarajie kwamba mhubiri atakuombea. Mungu hayupo ndani ya wahubiri, kwa sababu wahubiri wanapenda pesa. Ndio maana mhubiri yupi ambaye hana tamaa Ya kuwa na umati mkubwa sana. Hakuna, kwa sababu wanataka mafungo na mafurushi, wanataka kuchakachua neno la Mungu ili wakukamue hela. Wahubiri wote wana tamaa mbaya, wanapenda pesa. They are money lovers, they love education, they love achievement, they love big cars, they want lavish lifestyle. Watakatifu wa Biblia hawakutaka utajiri, hawakutaka sijui ni kuwe na watu wengi, hawakutaka umaarufu. Paulo anasema mimi nimekuwa dhaifu ili ninyi muwe na nguvu. Mwana wa Adamu anasema mwana wa Adamu hata hana pa kulaza kichwa. Mbweha wana mapango, mbweha wana mapango, nyoka wana mashimo. Mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. Utakatifu ni wako tu. Can you detach yourself from those who claim to be a pastor, prophet, evangelist, pastors? Can you detach yourself if you want to go to heaven? Can you avoid them? They are giving you venomous teachings. Them themselves are living in a sin of apostasy. All the church leaders, that's why you will see all of them with the hairstyle, some with the chains, some with the lavish lifestyle. They just preaching money. Those who claim to preach repentance, they have hairstyle. They don't live that repentance. The sin of apostasy has swallowed the whole church. The conniving one is now the one standing at the altar, claiming to be God. That is why he's spitting out the old venomous teachings. He's called an adder in the path of salvation. The altar now cannot have the presence of God because human beings who claim to be called and sent by God, they don't do what God intends them to do. They are not called or sent. They are just serving their stomach. And now what shocks me is that recently they are not after money, they are after your soul to draw you to hell. Because the devil, they have served the devil, the evil one, the old snake. They have served him. He has given them money, big cars. Now he wants them to pay him back by using souls. Where will they get the souls? They are chasing your soul, not your money. They are after your soul. They have intention of securing a safe torture for you in hell. Horiko talibasai. Kila mahali utakakokwenda utawapata manabii wa uongo wanataka roho yako. Ndio maana wana wa Mungu wamechuja sana. Lakini wakati huu makanisa zote zinaenda kufungwa, hata Waislamu. Utaenda Lebanon ama uokoke. Nawaambieni kweli, siogopi mtu yoyote. I fear no one. I fear no one. They will fear me. They will fear me. I fear no one. The knowledge of the Lord is the power. Remember, knowledge is power. Knowledge ya dunia inaitwa power. But the knowledge of God, knowledge is power. Which power? The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit is holiness. Listen to me carefully. This is the process of sanctification. The knowledge of the scripture is power. Which kind of power? The power of the Holy Spirit. And the power of the Holy Spirit is now righteousness, holiness. You must have knowledge of the scripture for you to have the power of the Holy Spirit.
And when you have the power of the Holy Spirit, you can now live a holiness life. You will know you have the power of the Holy Spirit when you speak in new tongues and your lifestyle changes. God is like we are Kenyans. Sisi ni Waafrika. Mimi ni Mkenya. Mimi ni Mtanzania. Mungu anasikia kizungu tu peke yake. Kwa hiyo ukimwambia naomba Mungu unitakase, unibariki, unisaidie, Mungu nipe, anakuambia take it. Wewe husikii, huelewi. Kwa hiyo nini kitakachotendeka? Atajua huyu ajui anachokifanya, hata ajui kama ananiomba mimi. Lakini sasa inafaa akisema take it, unaelewa. Ndio maana you must speak in the Lord's language. Lord's language. Lazima uongee kwa lugha ya Mungu, God's language. That is automatic language for you. It will not be the same as your pastor. Don't imitate or copy. God has no a photocopy. God is an original. God has no photocopy. You can't imitate him. You can't understand him. He owns everything. He has no beginning. He has no creator. He has no ending. He is the Lord. That is his name. God of Abraham, Isaac, and Jacob. The Lord who will manifest in the end time. Asanteni sana. Blessed be the name of the Lord. I'm going to pray for you. My Father, my Lord, I bless them. I bless them. I heal them. I heal them. I bless them. My Lord, let them be filled with the Holy Spirit, the Spirit of holiness. I believe and pray. Amen.